Yesu asifiwe. Nataka tuandae mioyo yetu sasa kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitabu ya Zaburi 100 mstari wa 4 inatuambia tuingie kwa lango lake na shukrani, tena tuingie katika ua lake na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kila mmoja amerudishia Mungu shukrani, maana shukrani, unajua katika vile mijengo ama manyumba ya wafalme huwa inajengwa, nyumba hujengwa mbali sana na lango kwa sababu ya security. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa lango hata ukibisha hautasikika, mfalme hatasikia unabisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ufunguo wako wewe mwenyewe, ya kumaanisha katika ufalme mimi najulikana. Lazima uweke ile fingerprint ambayo huwa tunaweka kwa lango za manyumba makubwa na makampuni. Inamaanisha wewe unajulikana katika hilo jengo, umekubalishwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumepewa password ya kuingia katika lango la Bwana wetu ambaye ndiye mfalme wetu, ambayo ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaingia, maana umeweka fingerprint, mlango umefunguka na umeingia. Sasa uko katika compound, uko katika ua la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitafanya mfalme ajue unaitana ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mfalme wa kidunia anatembea, unapata vikundi vikundi vinaiba nyimbo za kumsifu, maana wanajua unapomsifu unaguza roho yake, lazima aachilie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tuna mahitaji tunapeleka kwa Mungu wetu. Na kwa maana password tumetumia na tumeingia katika lango. Sasa tuko katika ua, tumpe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ambayo itamfikia akiwa katika jengo lake la ukuu, jengo lake la ufalme. Hiyo sifa imfikie, maana itakapomfikia lazima atake kujua ni nani huyo anasifu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mawili, aidha atumane uambiwe sasa uingie katika nyumba lake la kifalme, ama ainuke kutoka kwa kiti chake akuje mahali yupo akusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapomsifu lazima mtakutana na yeye uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe, na hata kuacha bure. Kwa hivyo tujue ni sifa ya kukaribisha mfalme, aidha aje ama tufungulie tuingie katika jengo la kifalme, tuweze kupokea, tuweze kupeana mahitaji yetu. Maana utakapompa mahitaji yako lazima atayashughulikia, maana yeye ndiye mfalme, neno lake ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Akiamuru afya lazima uipate, akiamuru utajiri lazima upate. Bwana Yesu asifiwe. Akiamuru amani, ikiwa ni amani inahitaji, ana uwezo wa kuamuru amani ije kwako na ije, maana yeye ndiye mfalme na neno lake ni sheria. Akilinena linakuwa sheria na hakuna wa kukataa kufuata sheria yake. Lazima mtii, lazima kila kitu kinatii sheria ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuingie katika sifa, tumpe Mungu wetu sifa ambayo itaguza roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana.